Jinsi ambavyo tumezungukwa na kundi kubwa sana la watu ambao wamekuwa wakipita hapa na pale kwa ajili ya kuomba misaada.
Mm.
Tumekuwa tukishuhudia pia baadhi ya watu barabarani wakiwa wamekaa wanaomba misaada, lakini tunaweza kujifunza kwa baadhi ya watu ambao wana ulemavu wa kitu fulani, lakini bado wamefanikiwa kupitia ulemavu wao ule ule, wamefanikiwa kutimiza ndoto zao, tunasema.
Lakini wamefanikiwa. Mm. Mm.
Umenielewa vizuri sana.
Mm.
Sasa hebu kaa nayo hii, kaa nayo hii.
Ndiyo. Ehe.
Kama unaamini kwamba huwezi kufanya kitu chochote kwa sababu wewe ni mlemavu, hapana.
Mm.
Ambiwa Stephen Hawking akiwa kijana mdogo wa umri wa miaka 21 alipatwa na ugonjwa ambao unakwenda kwa jina la amyotrophic lateral.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Huu ni ugonjwa ambao ulimfanya mwili wake kupuuza na matokeo yake akawa hawezi kabisa kutembea tena, na baadaye akawa akapata tatizo la kushindwa kuongea, na matatizo hayo aliyapata akiwa ana ndoto kubwa ya kuwa mwanasayansi.
Mm.
Ni kwamba kutokana na changamoto hizo za maradhi ambazo alizipata Stephen Hawking, ilibidi aweze kutembea au awe anatembea kwa kutumia kiti chenye magurudumu na kuongea kwa kutumia programu maalum ya kompyuta ambayo alitengenezewa kwa ajili ya kumsaidia katika shughuli zake za kila siku.
Mm.
Hakuwahi kuvunjika moyo na aliamini kwamba ndoto zake zitakuwa kubwa kuliko matatizo ambayo yuko nayo.
Yuko naye.
Unaambiwa Stephen Hawking aliendelea kusoma kwa bidii na kufanya tafiti mbalimbali za kisayansi na akafanikiwa kufika daraja kubwa kabisa la profesa na akaandika kitabu maarufu cha kisayansi ambacho kinakwenda kwa jina la Brief History of Time.
Mm. Mm.
Na ilipofika Machi 14 mwaka 2018 pale kwenye maeneo ya Cambridge nchini Uingereza alilala usingizi wa milele, kwa maana ya kwamba alifariki dunia.
Mm. Alifariki dunia.
Sawa.
Mm.
Kabla Profesa Stephen Hawking hajaondoka juu ya mgongo wa ardhi, alisisitiza mambo yafuatayo: tuishi kwa matumaini moja, lakini pia hakuna mipaka kwenye jambo lolote lile.
Ndiyo. Mhm.
Katika jambo jingine la nne, akaacha ujumbe ufuatao: tupende kutafuta njia za kutatua matatizo na kuacha lawama.